Hakika nchi ya Tanzania imebarikiwa sana kwa kuwa na mito yenye historia kusisimua pamoja na mambo mengi ya kushangaza. Ukishika kitabu au hata ukiona mchoro wenye kuonyesha ramani ya Tanzania, hasa ile yenye kuonyesha uoto wa asili, hauwezi kuacha kuonyesha mto unaotiririsha maji yake kutoka mkoa wa Iringa na kupita kwenye mikoa mingine kama Morogoro na Pwani, na kisha kujitawanya kwenye mito mingine. Ukiwa mkoani Iringa au hata Morogoro, utapata kuona mito mingi sana. Lakini tunapozungumzia mto wenye kuvutia watu wengi na wenye kujulikana zaidi, hatuwezi kuacha kutaja mto Ruaha. Kwa wale wanaosafiri kutoka mkoani Morogoro kuelekea Ifakara, moja ya vitu huwavutia wengi ni mbuga ya wanyama ya Mikumi, na kama hiyo haitoshi, hufurahia zaidi kuona mto Ruaha, hasa pale unapofika eneo linaloitwa Mkamba. Na wengi tumekuwa tukisikia habari za mto Ruaha na kuhusu wanyama waliopo ndani yake, hasa kiboko na mamba, pia juu ya ukubwa wake na faida zake kwa maendeleo ya utalii. Lakini je, ni wangapi tunafahamu kuhusu historia yake na kwa nini mto huu ukapewa jina hilo? Tunaweza kutumia miaka kadhaa kuelezea habari kuhusiana na mto Ruaha, lakini katika makala hii tutapata kufahamu historia ya mto huu. Hapa haina maana tutakwenda kuangalia namna mto huu ulivyoanza au ulivyojitengeneza, bali tutakwenda kufahamu namna mto huu ulivyopata jina lake, yaani kwa namna gani mto huu uliitwa Ruaha. Je, ni kweli kwamba kila kinachomzunguka mwanadamu kina historia yake? Je, ni kweli kwamba kila chenye jina kina sababu yake ya kupata jina hilo? Kama ni hivyo, vipi kuhusu mto Ruaha? Yote haya tutayapata katika makala hii iliyoandikwa na Joseph Mayuni, imesomwa nami Justin Shedi. Sasa twende kazi. Inapata kusimuliwa kuwa wazee wa zamani walikuwa wakitambua kila kitu kilichokuwa kinawazunguka na walitoa majina ya vitu hivyo kutokana na kuangalia tabia, muonekano au wakati mwingine uhusiano wa vitu hivyo na mwanadamu. Inaelezwa kwamba kulikuwa na uhusiano wa moja kwa moja kati ya maisha ya wanadamu na mazingira yake. Labda nikufahamishe tu kwamba tunapozungumzia habari za kabila la Wahehe, itakuwa vigumu sana kuepuka kutaja historia ya mto Ruaha, na pale unapoongelea mto Ruaha hauwezi kuwaacha Wahehe. Kwa kurejea katika maelezo na ufafanuzi wa Padri Musa wa mwaka 1968 na bila kusahau masimulizi kutoka kwa wazee wa Morogoro na Iringa, inapata kufafanuliwa kuwa Uhehe yenyewe inaenea sehemu ya milimani kutoka mto Ruaha mkuu mpaka mto Kilombero, na moja ya milima hiyo ni safu ya milima ya Udzungwa. Kuna baadhi ya sehemu za Uhehe zilipata kuenea katika maeneo ya mto Kizigo na Msombe. Kabla ya ujio wa wazungu hasa Wajerumani, hakukuwa na mto uliofahamika kwa jina la Ruaha kama inavyofahamika hivi leo, kwani kabla ya hapo wenyeji walikuwa wakiita mito hiyo kwa lugha zao za kikabila. Sasa wakati wageni wanachora ramani zao kwenye miaka 1860 mpaka 70, walifanya makosa ya kiuandishi hasa kwa upande wa mito iliyozunguka Uhehe. Historia inafafanuliwa kuwa hapo awali Wahehe walikuwa wasafiri hodari sana, na kutokana na kusafiri huko Wahehe walipata ujuzi wa kutambua mambo mengi na kuyatofautisha. Kwa mfano, walifanikiwa kutambua chanzo cha mto Ruaha kuwa ni mto Livindi Lyambangali. Livindi Lyambangali ulikuwa mto ambao ulitokea maeneo ya Ubena na kusambaa sehemu mbalimbali. Huu ulikuwa mto mrefu ambao ndio unaonekana kuwa mkubwa zaidi, na kutokana na mto huo kuwa mkubwa ndipo waliuita Liambangali, ikiwa na maana ya mto mrefu na mkubwa zaidi kuliko mingine, na ndio baadaye wageni walipouita mto Ruaha mkuu. Na baada ya kuupatia mto huu jina la Liambangali, waligundua kuwa mto huu pamoja na ukubwa wake ulikuwa unapokea maji kutoka kwenye vijito au mito mingine, na wakaweza kuitambua mito yote ambayo ilikuwa inamwaga maji yake na kuingia kwenye mto Liambangali, yaani mto Ruaha. Inapata kusimuliwa kuwa katika kipindi hicho ndani ya kabila la Wahehe kulikuwa na baraza la wazee lililokuwa likimshauri mtemi wa kabila la Uhehe. Sasa wale wazee wanaounda lile baraza walifahamika kwa jina la Wamuvaha. Kila muvaha mmoja alikuwa na umuhimu wake kwa mtemi katika kuongoza kabila hilo. Hili lilikuwa likimaanisha kuwa wazee hao walikuwa wakitokea sehemu mbalimbali za Uhehe, lakini mwisho wa siku walikutana na kuunda baraza moja kubwa sana na lenye nguvu katika ardhi ya Uhehe.
Na kutokana na kazi za kila Muvaha katika baraza hilo, Wahehe wakafananisha baraza hilo na mito ile inayomwaga maji yake katika mto Liambangali. Ndipo walipoamua kuita mito hiyo Luvaha, kwa mantiki ya kwamba wale wazee kwenye baraza waliungana pamoja na kufanikisha kazi moja iliyokuwa ikifanywa na Mtemi. Hivyo Mtemi alipata nguvu kutokana na wazee hao, na ndipo ikafananishwa na mto Ruaha Mkuu ambavyo unapata maji kutoka katika mito midogo midogo. Na huo ndio ukawa mwanzo wa mito hiyo midogo kuitwa Luvaha midogo na ule mkubwa kuitwa Luvaha mkubwa. Sasa mambo yalikuja kubadilika pale wageni walipokuja kukusanya habari za bara la Afrika, walipokuja kuwauliza wazao kuwa mito hii inaitwaje, na wazawa kujibu kuwa inaitwa Luvaha. Na kwa kuwa wageni hawa hawakujua vizuri kutamka lugha hiyo, wakajikuta wakitamka Ruaha badala ya Ruvaha. Na kutokana na mito ya Ruaha walifanikiwa kupata mito miwili, yaani Ruaha Mkuu, the Great Ruaha, na Ruaha Mdogo, the Little Ruaha. Na mpaka leo mito hii inafahamika kwa majina haya. Hivyo ndivyo historia ya mito hii ilivyokuwa. Maandiko haya ni sehemu ndogo sana ya historia ya mto Ruaha, hivyo unaweza kuweka maoni yako hapo chini. Ni nini unafahamu kuhusu mto huu? Je, unapenda makala za namna hii? Niandikie kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na makala hii imeandikwa na Joseph Mayuni. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.